Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Tunaongea na nani hapa?
Ongea na John.
Bwana John, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Msimbazi damu, Simba.
Mwana Simba.
Mwana Simba lia lia.
Sawa bwana, leo kutakuwa na game kwenye klabu bingwa hapa, Young African atakuwa ugenini dhidi ya Mediama. Mtani wako leo ugenini huko, unamwombea apate chochote kitu kipi hicho, pointi 3 au atoke na moja zinamtosha?
Yule ni mtani. Na mara nyingi mtani waga ni kumtania tu. Mimi naweza nikasema tu matokeo yoyote atakayoyapata yanamfaa, atoke sare, afungwe, ashinde. Basi ndo hivyo.
Dua zote hizo mbaya zinatokana na kipigo alichompiga mnyama 5-1 au kuna mengine tu ya utani utani ambayo yamezoeleka?
Hayo inaweza nikawa ni ya ukweli ukweli na ya utani umo umo. Kipigo cha 5 bila akisababishi kwamba eti mimi ndo nimwombee mabaya hayo yote, unaona? Ila kikubwa tu hata yeye nikipigwa huko lazima tu nitachekwa na mashabiki wa Yanga wenzangu.
Kwa jinsi ambavyo Yanga imekuwa ikicheza, tumeona imecheza dhidi ya Al Ahly, kiwango chao kilikuwa sio haba, na gemu yake ile ya kwanza dhidi ya Belouizdad ni kiwango ambacho ni kizuri. Hauoni kama wanaweza wakatumia uzuri huo katika kiwango chao kupata ushindi?
Na nafikiri ulinielewa, nilitamka pale mwanzo kwamba matokeo yoyote atakayopata yanamfaa tu. Sawa, hata kama atakuwa kwenye performance nzuri, hiyo ni ya kwake. Sisi tunaangalia ya kwetu.
Bwana, kesho Msimbazi naye atakuwa uwanjani tena ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa jinsi ambavyo Simba imekuwa ikicheza tangu hatua ya awali mpaka sasa hivi hatua ya makundi, kwa game ambayo watakuwa wanacheza kesho, unaiona Simba ikifurukuta mbele ya Wydad?
Ya, unajua tusiishi kwa mazoea. Ulivyomuona Simba alivyocheza kipindi cha nyuma, unaweza ukakuta ikashangaza ulimwengu. Alafu isitoshe, Wydad sio mgeni kwetu. Mimi naweza nikamuita Wydad ni mchumba tu. Yaani yule tunaenda kujipakulia tu mwanangu. Ilipofika swala la kimataifa, mnyama usimbeze. Mnyama mwache aitwe mnyama. Yaani kwa swala la mnyama hiyo ni issue nyingine rafiki yangu. Alafu isitoshe mashindano haya ya klabu bingwa hayajalishi kwamba unacheza vizuri, kikubwa ni pointi 3. Unaona? Yaani mimi kwa kesho sina hata wasiwasi. 100% pointi 3.
Kwa jinsi ambavyo Simba imekuwa ikicheza ikiwa chini ya Robertinho na sasa iko chini ya Benchika, kuna utofauti wowote ambao umeshauona kati ya Simba ya Robertinho na Simba ya Benchika?
Na Simba ya Robertinho niliiona, ila Simba ya Benchika sababu ile ni kocha mpya ndo kaja majuzi tu, siwezi kusema kwamba huyu alikuwa ni mzuri zaidi, ila kwa CV zake Benchika na nilivyoona game ile ya mwanzo inanipa matumaini kidogo. Inanipa matumaini kidogo.
Kwenye kikosi cha Simba imeonekana wachezaji wengine wamekuwa wakishutumiwa kwamba umri umeenda, inatakiwa watoke. Kwa wewe binafsi, unaona wachezaji kweli umri umeenda, na kama umeenda, unaona nini kifanyike ili kuboresha kikosi cha Simba?
Inaweza ikawa ni kweli. Inaweza ikawa ni kweli hilo kwa wachezaji wazee, inaweza ikawa ni kweli. Kwa umri walionao si kigezo eti wamezeeka.